Mpaka Nabii Musa siku moja alayhi salamu akamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, mbona ya Rabbi unawatia motoni waja wako na umewaumba mwenyewe halafu unakuja kuwatia motoni? Ilimjia ubinadamu kwa sababu mitume ni wanadamu. Anaona kama labda imepita kazi kubwa kwamba katika kuumba kwake Mungu ndo kashaumba ile ubinadamu, alafu akiwatia motoni itakuwaje? Ipo hiyo ubinadamu inakuja hata kama umeamini, wakati mwingine ndio maana inakuja Mwenyezi Mungu anakujaribu, umeamini kweli, kwa sababu anajua ubinadamu unaweza kukupitia au shetani akakupitia mpaka akuelewe kwamba we ni nani, uko sawa sawa. Na ndio maana ikafikia muda Nabii Musa akasema nataka kumuona Mungu ili imani yake itulie. Maana ilikuwa kama ambia bwana, mimi natamani nikuone. Akamwambia nataka kuniona, ngojea utaniona, maana siku zote nakusikia lakini sijakuona. Akamwambia utaniona, subiri tu, wewe ningojee tu kidogo, angalia lile jabali alafu utaniona mimi ninapokuja. Do, kuliona jabali imepiga kwanza umwesa ule na radi na mshtuko mkubwa, ikapiga pale kwenye jabali na jabali likapasuka. Subhanallah. Nabii Musa kalala kwa ule mshtuko, tukalala kwanza. Anaambia Musa vipi? Alipozindukana vipi? Ndio nilikuwa najitayarisha sijaja. Ana basi shatosheka, nimetosheka, usije tena. Subhanallah. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu, hutokezea mwanadamu ikawa kama anaingiza akatoa, anaingiza akatoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao wenye kusema sisi Mola wetu Mwenyezi Mungu, kesha wakawa na msimamo, hao ndio wanaowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alayhi salam akawa katika kilimo analima. Katika kulima kwake akamwambia Mwenyezi Mungu, nitakuletea darasa ulipoona kwamba kwa nini ninawatia motoni watu na nimewaumba mwenyewe, kwa nini nawatia motoni? Nakuletea darasa kwenye shughuli zako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila maeneo huwa analeta taarifa mbali ya mawaidha tunayopeana. Mwenyezi Mungu wakati mwingine anasema katika kutoa mawaidha anavyotutolea sisi, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi kwenye nafsi zenu kuna mawaidha basi pia hamuoni? Kila pahala mazingira yaliokuwepo hayo ni mawaidha. Wakati mwingine anasema la tarkabuna tabakan an tabaq fama lahum nun, tutakupitisheni kwenye mitihani ikapandiana ile mitihani, ukitoka mtihani huu unakuja mtihani huu, sio kwamba ni adhabu. Basi Nabii Musa alayhi salamu akapewa jibu kwa kuonekana kwamba hali ile imekuwa mbaya, katika fikra ili aweze kutulizwa nyoyo yake, anaambiwa lima shamba uoteshe mazao. Akalima shamba akaotesha mazao ngano. Alipomaliza ile ngano ikawa tayari kuifanyia kazi kwa ajili ya kupata ngano safi. Akapata ngano safi, yakabakia yale mapumba ya ngano. Mwenyezi Mungu anamtizama, yuko kwenye darasa Nabii Musa, yeye mwenyewe hajielewi. Nabii Musa alayhi salam akachoma, anataka kuchoma sasa yale mapumba alobakia, anayachoma. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, unafanya nini sasa? Mbona unayachoma hayo? Na ulitaabika hiyo konde ukalima kwa vizuri na harakati mbalimbali, mbona unachoma hayo mapumba hayo? Anasema ya Rabbi, nimechagua ngano safi nishaeka pembeni, haya ni makapikapi, sina haja nayo, bora niachie moto ili niweze kupata usafi nianze kilimo tena. Akamwambia Musa, na mimi vile vile katika waja wangu wako ambao wako safi, hawa nitawatia peponi, na wale ambao hawakufanya kama vile ninavyotaka, hawa nao ni sawa sawa na takataka, niwatie moto tu, hawana faida. Kwa hiyo darasa limekuja pale pale. Mwenyezi Mungu ana darasa kila pahala. Anaweza akakutia darasa chooni we. Chooni si hataju Mungu, basi akakutia darasa ukamtaja, choo kikakukwama, kisha fika kati na kati, kutoka hakitoki, na huku unasikia maumivu, unaweza ukasema ya Allah, ya Rabbi. Darasa halijakujia, hujamjua Mungu.
Basi Mwenyezi Mungu hana pahala maalumu pa kumfundisha mja, lakini mja lazima awe na mahala maalum pa kutafuta taaluma, lakini wakati wowote Mwenyezi Mungu aweza kukutumilia wewe na mimi akakusomesha. Wa umirtu liadila bainakum, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nimeamrishwa kuwa na maadili, nimeamrishwa kuleta maadili kwenu, nimeamrishwa kuwafundisha maadili kwenu.